Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya CEO wa Kings Music King Kiba Alikiba kutusanua kuwa yeye ni mkulima wa muda mrefu na shambani kuna mkwanja mrefu, hatimaye manager wa msanii Harmonize Chopa na yeye leo ameshare video ambayo inamuonesha akiwa kwenye mashamba yake ya mahindi anajaribu kuangalia the way mambo yanavyoendelea kupitia ukurasa wa Instagram wa Chopa. Baada ya kutupia video hizo, na yeye ametia maneno ya kama vile anakazia kile ambacho Alikiba alituambia siku chache zilizopita. Alikiba amekuwa akifanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwa kueleza vijana mbalimbali kuwa wainvest kwenye mashamba kwa kuwa mashamba na pesa ndefu sana. Sasa kwenye upande wa Konde Gang tulikuwa hatujaona chochote kinachoendelea kwenye upande wa management, hata msanii wao Harmonize hajazungumza chochote about masuala ya kilimo, ila leo Chopa, manager wa msanii huyo, ameamua kushare video hizi ambazo zinaonyesha akiwa anakagua mashamba yake, kwa kuwa kutokana na kitu ambacho alikiandika juu ya video hizi, kuna video kama mbili tatu hivi ambazo aliziweka kwenye upande wa Insta story kwa Instagram, na maneno aliyoandika kwenye video moja juu ya video aliandika land investment, akiwa na maana ya kuwa uwekezaji wa ardhi, alafu chini aliandika Chopa mkulima. Chopa mkulima maana yake anajinadi kuwa yeye ni mkulima. Na video nyingine aliandika kilimo ni sehemu ya maisha yangu. Hii inamaanisha kuwa Chopa hajaanza kulima leo wala jana. Chopa ni mkulima wa muda mrefu sana, kwa hiyo anazidi kutuaminisha kwamba tujue kwamba na yeye pia amewekeza kwenye swala la mashamba, si Alikiba tu, labda Chopa na yeye ni muda mrefu sana ameinvest katika masuala ya kilimo. Sasa pia Chopa baada ya kushare hizi mambo, tumekurudisha nyuma kidogo kwa King, kwa kuwa Alikiba na yeye alishare videos mbalimbali. Video moja ilimuonyesha akiwa kwenye shamba la nyanya, lakini video nyingine ilimuonyesha akiwa kwenye shamba la mahindi. Nadhani mkono wako wa kushoto unaiona picha Alikiba akiwa yupo kwenye shamba la mahindi, shamba ambalo linaonyesha lina mahindi ya kushiba kabisa. Lakini mkono wa kulia pia ni picha Alikiba akiwa anakagua nyanya zake katika moja ya shamba yake ya nyanya kubwa sana. Wale ambao mlitazama videos ambazo tuliweka siku chache zilizopita, nadhani mtakuwa mliziona video hizi za Alikiba akiwa kwenye mashamba yake yote hayo. Lakini pia Alikiba amevuta deal la kuhusu swala la kuhamasisha vijana kujiunga na kilimo. So from Konde Gang anakuambia Chopa kwamba na yeye ni mkulima wa muda mrefu. Kilimo ni sehemu ya maisha yangu, na hii ni kuonyesha vijana kwamba wale ambao mnataka kuingia kwenye kilimo afu mko mguu nje mguu ndani, ni vizuri ukijiingiza mazima kwenye swala nzima la kilimo, kwa kuwa kilimo kina mpunga mrefu. Alikiba alituambia kwamba mkwanja ni kilimo, na Chopa leo anatuambia kwamba na yeye amewekeza huko, anasema amewekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo ni kuombe endelea kutufuatilia, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali juu ya yote yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Now Alikiba yuko kwenye ardhi, amewekeza huko mashambani. Chopa na yeye all the way kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang C, anakuambia na yeye pia tayari amewekeza shambani. Nikuombe subscribe, usisahau kulike na kudondosha comment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.